Tiboni vipi?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Uko vizuri?
Niko bie kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha mengine yanaendelea.
Bwana kitambo.
Umefikaje Jangwani kwanza? Unakuja Jangwani bila taarifa, nashangaa tu huyu kijana vipi Jangwani hapa?
Noma.
Umekuja kuokota nini? Eh?
Labda nikuokote wewe.
Hamna, unaweza ukawa umeambiwa bana njoo Jangwani kuna kipengele moja mbili tatu cha kuokota
Jangwani so kuna vitu vingi hapa.
au umekuja kukagua uwanja, maana saizi maripota ni wengi. Mwingine anakuambia siku nyasi zimeota, mwingine anakuambia vifusi vya mvua, mwingine anakuambia uwanja umeshaona wapi unaanza kujengwa kwa vifusi. Watu hawaishi maneno. Vifusi kabla vijaja anakuambia hapa imekuwa parking, limekuwa sijui jalala, wengine wakapita wakanya. Saizi Yanga tumejitutumua, tumeweka zetu vifusi hapo vya kuanza ujenzi.
Ndio.
Wengine wanakuambia ushaona wapi uwanja unaanza kujengwa na vifusi. Kwa hiyo pengine na wewe ni miongoni mwa waandishi wa habari, kwa sababu sasa hivi nikimuona tu mwandishi wa habari yuko nyuma ya jengo la Yanga, naona kuna kitu kinapikwa, baadaye nitakutana nacho hicho kwenye social network.
Ndio.
Lakini kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake, ni swala la muda tu, Yanga tutaanza ujenzi wa uwanja.
Kabla tujazungumza mambo mbalimbali, Last Born hapa katikati amefanyika matamasha mengi. Watu wengi wanasemaje?
Hey.
Last Born hujaonekana kwenye tamasha lolote, ndio maana ikaleta taharuki ile kitu ambacho ulikuwa unazungumza.
Yaani sijaonekana vipi kwenye matamasha?
Kwenye hujaonekana kwenye Wape Tabasamu, hujaonekana kwa Mzize, hujaonekana Tanga, ndio watu wakaleta maswali mengi kwamba huyu bwana ndio maana akaandika hii comment na watu wakakujibu pale.
Sasa kualikwa uwezi kwamba nililie kualikwa. Mimi nilikuwa na invitation ya Bwana Kinabo kwenye Kili Icons.
Ndio watu Ndio.
Kili Icons imeota mbawa baada ya mchezo wa playoff kati ya Police Tanzania na Tanzania Prison pale uwanja wa Ushirika siku ya tarehe 12 ambayo ndio ilikuwa ndio siku ya Kili Icons.
Yeah.
Kama isingekuwepo hiyo playoff pale Ushirika, tungekuwa na bonanza letu zuri tu la kuvutia, tamasha kweli kweli. Ukiacha hilo, nimealikwa pia na Frank Wireless.
Ndio.
Huyu ni mkurugenzi wa mataasisi yote na makampuni yote ya wireless.
Ndio.
Yuko Mbinga. Nadhani ushaniona nimeenda sana Mbinga.
Mara nyingi.
Hiyo finali imekuwa postponed kupisha ligi na watu wamalize ya matamasha then iende kufanyika.
Ndio. Yeah.
Ukiacha hilo, nimealikwa kuna tamasha hapo utaliona kesho kutwa naenda Simiyu Bariadi.
Yeah.
Nimealikwa. Mimi naongelea matajiri.
Madoni?
Naongelea matajiri. Yaani hapo kwenye tamasha hamna sana, nimeokota kidogo sana. Milioni na 200,000.
Yeah.
Kwa mfano mtu kama Micho. Ushamuona Micho jamaa fulani alikuwa anampa diara hela za kutosha.
Ni mwanao sana.
Ana bonanza lake Makongorosi Chunya.
Ndio.
Kanialika mwishoni mwa mwezi huu. Sasa siongei sana yani. Sasa ni kwa nini nililie kualikwa, si kwamba sijaenda? Sijaenda kwa sababu ratiba zimebana na ufinyu wa timetable yangu mimi kutokwenda, au pengine changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wangu kama fedha labda nimepungukiwa za kwenda huko, lakini kusema kwamba eti kwamba nimelia au si kwanza wewe naomba uwe mwandishi wa habari wa mwisho kuniuliza hili swala la comment, sijui comment kwa nini umejibiwa moja imeenda mbili.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimeandika ile comment imekaa saa 12. Haijajibiwa wala haijawahi kupostiwa na mwandishi yoyote.
Yeah.
Waliojibu ndio wameleta mjadala. Kwa hiyo nadhani it's your turn labda kuwauliza watu waliojibu kwenye ile comment, kwa sababu siamini kama ile comment ingebaki vile vile bila kuwa na majibu yale. Mngekuwa mnaniuliza hilo.
Unaamini kwamba kuna baadhi ya mashabiki iwe pande zote mbili mnanafikiana wenyewe kwa wenyewe?
Sawa, kwanza mimi nawapenda mashabiki ambao tunanafikiana kwa sababu mimi na imani ili Kevoo nitoke step moja kwenda step nyingine, nione gradual changes, lazima kuna watu nyuma wao wananiponda. Na ndio maana mimi nikikuta sehemu mimi mmeniponda, mimi napita nacheka kwa sababu yaani unajua wanasemaga there is no negative publicity. Kama lakini sijui umemwandika Kevoo, sijui amelilia tamasha, sijui umemwandika Kevoo amefanya hivi. Mimi mwenzio napenda kwa sababu kwanza siondoki kwenye masikio ya watu, siondoki kwenye macho ya watu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi nahitaji hao watu ili niweze kupush mambo yangu, kwa sababu mimi sitaki kuamini kama sio hizo tension, mimi saa hizi ningekuwa nafanya kazi na baadhi ya makampuni ya kubashiri, ningekuwa nafanya kazi na watu wakubwa kuwatangazia maduka yao, jezi zao.
Pay time sana. Ndio.
Kwa hiyo nahitaji watu bila kujali they are negative or positively side, ili kupush mambo yangu. Kwa hiyo hao watu ambao wanaamini mashabiki tunanafikiana, tuendelee kunafikiana kwa sababu mambo yetu yaende. Mimi kuna nyakati mpaka nampigia bwana Kisugu, tuko kimya sana.
Yeah.
Mfanya jambo. Sasa leo hiyo ukiniandika Kevoo makala yako kwamba Kevoo sijui mizinguo kimeenda kimeshuka, I never care. Kwa hiyo mimi na binafsi napenda watu wanaonafikia kwa sababu wananifanya Kevoo niendelee kuwa Kevoo. Kwa hiyo waendelee kunafiki, waendelee kufanya chuki choyo, na zihitaji chuki choyo zao ili ziweze kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Umesikia mjadala mkubwa sana kwa watani zako wa jadi kwenye Thank You Milio. Kuna pande mbili, wengine wanasema kwamba Pin-Pin Camara alikuwa hapaswi kupewa thank you. Unaweza kuzungumziaje hili japo kwa ufupi kidogo, kama wewe mdau wa soka na shabiki nguli hapa nchini?
Kwanza mimi thank you za mtani sijazielewa. Anawafunganishaje wachezaji wote kwenye fungu moja kama fungu la nyanya anatoa thank you? Mimi sijawahi kuona thank you, nimezoea Mbeya City, Geita Gold, Police Tanzania.
Sasa timu kubwa kama Simba jamani, Pinpin Camara huyu amefikia rekodi ya Aishi Manula ya clean sheet 19 kwenye ligi. Ndio rekodi ya juu kabisa ya goalkeeper kumaliza na clean sheet nyingi. Musa Pinpin Camara amewapeleka finali ya Confederation. Musa Pinpin Camara, kuna mechi ambazo unaona kabisa Simba alikuwa anafungwa, lakini ubora wa Pinpin Camara golini, Simba wamepata uongozi na wamepata matokeo. Sasa leo hii uwezo kumweka Pinpin Camara fungu moja na wachezaji ambao mimi kuna mchezaji pale kapewa senki, unajua mimi simjui. Amekaa upande huu hapa, unajua upande huu amekaa na Kamara, ule upande wa Pinpin pale. Kwa juu kuna mchezaji nimeambiwa alitokaga si Mashujaa.
Omari wanaitwa Omari.
Sijai kumuona mimi hata akicheza. Sasa leo hii unamweka vipi kwenye thank you ya pamoja na Pinpin? Pinpin yule ulipaswa ku appreciate kitu alichokifanya, thank you yake iwe ya utofauti. Kwa hiyo binafsi yangu kutoa thank you kama fungu la nyanya, watu wanatofautiana.
Ndio.
Hata kwenye Dost Media kuna mfanyakazi bora na mfanyakazi ambaye anatimiza wajibu wake. Sasa hao ndoka yao haiwezi kafanana.
Yeah.
Yaani unaweza ukawa kweli iko wote ni wachezaji na walikuwa sehemu ya Simba, lakini Pinpin anapaswa kupewa heshima kubwa, na wao kumuondoa Pinpin ni kama wanajichimbia kaburi wenyewe, kwa sababu current Kasali hana ubora wa Pinpin. Huyu Pinpin ambaye ametoka majeruhi anaweza akakupa game bora kuliko huyo Kasali. Kwa hiyo kwangu mimi ile thank you yao imenifurahisha kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ni wazuri, unaona wamepewa mkono wa kwaheri.
Na katika yale ambayo umelizungumza tumeona kweli wale wamejumuishwa wachezaji saba kwa mara moja, lakini leo wamemwaga Mzamiru Yassin. Yeye ameweka kipeke yake peke yake. Hilo ambalo amelizungumza kuhusu Pinpin Camara amepewa heshima Mzamiru Yassin.
Hasa Mzamiru Yassin alishaenda akaenda TRA kucheza kwa mkopo. Leo wameona mkataba umeisha, wampe thank you. Kwa hiyo wala sidhani kama kuna mtu yeyote utamuuliza kuhusu Mzamiru Yassin ata doubt. Ni legend tayari Simba na ameshawapa Simba mafanikio. Mzamiru mpaka kuna nyakati ashatufunga sisi Yanga. Una ushindi wa 4-1 ule. Alifunga goli la 4. Kwa hiyo ni legend Simba kwa tokea 2016 mpaka msimu jana. Lazima anastahili hiyo heshima aliyopewa. Lakini kwangu mimi hivi ni chizi peke yake utamwambia Bajaber amepona, alafu Musa Pinpin Camara ameondoka. Nambi Kamara amepewa thank you, alafu kuna chuma ambacho kikipanda tu basi la timu, na sasa hizo amemletea Iriza. Sasa kama alikuwa anapanda ile Yutong, akifika tu kwenye siti yake ana injury. Nilivyoiona ile Iriza siku imepita hapa Jangwani, yule akipanda muda wa kwenda mazoezini, akirudi, akipanda, akirudi nyumbani, amerudi kwenye injury. Yaani unaweza vipi kumpa Nambi Kamara, Musa Pinpin Camara thank you, alafu Bajaber Ahmed Ali anasema tunamuita Bajaber, Bajaber.
Yeah.
Bajaber amepona. Bwana hawa siwaoni. Hapa katikati kama walitaka kuaminisha watu wamejipata wakachukua na kombe kabisa la CRDB. Lakini kwa sajili zao unavyosikia wanavyohusishwa na hao wachezaji. Kwa haya wamemwonea Budo Mutale. Yaani nilikuwa nimemsahau. Messi kabisa, Messi mweusi wanampa thank you Messi mweusi. Da. Mimi thank you leo ni uma basi ni ya Budo.
Ya Budo.
Messi mweusi yule sio wanamuondoaje mchezaji hajafunga hata goli bado ligi kuu jamani. Wangempata thank you yule Enos Jospin Lwemba basi ana goli lake mechi ya mwisho ya ligi dhidi ya KMC la penalty. Angalau ameonja joto ya kupata goli kwenye nchi hii. Unamuondoa Joshua Budo Mutale hajaifunga Yanga. Hajafunga goli lolote, ameshindwa kuwafunga hata Njombe mji kweli. Budo thank you yake imeniuma kuliko yoyote kwa sababu ni mchawi Messi mweusi. Hawa wengine sijui Nambi, sijui nani nani. Mimi nimefurahi kwa sababu ni wachezaji wazuri, wamepewa thank you afu wamebakiza magarasa.
Inasemekana kuna mchezaji pale make Yanga vitu vyenu vinaenda siri siri, na wachambuzi hao ndio ambao wanasema nyie mmepigwa bao kwa mchezaji kutoka South Africa.
Mchezaji gani?
Anaitwa Keletso.
Niliona kuna mtu amemwandika Keletso, nikaona kuna mtu amemwandika Lingla Fili. Sasa hawa wachezaji mimi najiuliza wamejuaje? Kwa sababu kocha alituambia ni Fadlu, dakika za jioni wakasema lili limekufa.
Ndio.
Kocha wetu mpya alivyokuja hakuna aliyekuwa anajua kama Yanga anamtambulisha huyo kocha. Sasa wewe umejuaje mchezaji? Yaani mtu timu yake, yaani mtu ametokea Bukoba. Hajaturipotia taarifa hata moja ya Kagera Sugar ina imepanda ligi kuu.
Ndio.
Ila akiweka tetesi ya Yanga nyie mnaamini. Si ndio huyu huyu alituambia kwamba Gibril Sillah anakuja Yanga? Alikuja. Si ndio huyu huyu alipost tiketi ya ndege ya kocha mpya wa Yanga na Yanga akamtambulisha kocha mwingine? Au wewe ukoona alipost tiketi ya kocha mwingine na Yanga tukamtambulisha Ramovic? Ndio huyu huyu aliyewaaminisha watu wa Kaminko anaenda sehemu fulani na hakwenda. Ndio hawa hawa ambao wanaandika taarifa Masalanga anakanusha, yani mchezaji mwenyewe anakanusha. Ndio hawa hao walituambia Aziz Ki hawezi kusaini Yanga na akasaini Yanga. Ndio hao hao walituambia Musa Balakonte ni balaa jipya mjini, si ndio hao? Sasa mtu anayejiita mchambuzi, sijui Fabrio wa Bongo, sijui Jorge Mendes wa Bongo, achana nao hao kaka. Engineer ndo anasajili. Engineer akikwambia huyu ni Yanga, direct proportional, huyu ni Yanga. Hawa wanaotuonyesha tu tiketi za ndege, sijui Simba wanamshambulia, Yanga wanamshambulia, madalali. Na sikufichi, hii nakupa na usevu, hii na uipandishe.
Ndio.
Hakuna kitu kitanangwa kama usajili wa Yanga wa msimu huu.
Kwa nini?
Madalali mipango yao imekufa. Yaani wewe usione tu nalia anachukua simu yake pa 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 anapandisha. Yanga wako kwenye kinyang'anyiro cha kumtaka Lingla Fili. Yanga wako kwenye kinyang'anyiro cha kumtaka Keletso. Wametumwa na maajenti wao wafanye udalali. Sasa Yanga akipiga KO, wachezaji ambao wameahidiwa vijiposho vya asilimia 60 30 vikikwama, Yanga hakuna mchezaji atatambulishwa, wachambuzi wa Sponde, kwa sababu madili yao yote ambao walikuwa wanapigia chapuo Yanga tuingie mkenge, injinia amewapiga kelebu. Kwa hiyo tegemea sajili za Yanga za msimu huu.
Kumbe inawezekana
Kuna redio fulani, kuna redio saizi mpaka makocha wakipiga simu inabidi watukane. Wataanza kuponda usajili wa Yanga kwa sababu wachezaji ambao walikuwa wanawataka wao wale 20% Yanga wamekula KO.
Kumbe inawezekana hata ule zile sajili ambazo zimefeli msimu uliopita, baadhi ya wachezaji mliingizwa mkenge na hawa hawa.
Ah, sasa hiyo umesema wewe, mimi nimekupa tu mapema tu, nimekupa indicator mapema ya kwa nini wachambuzi wataponda usajili wa Yanga msimu huu. Ila sasa ligi ikianza, mtaalam kocha mpya wa Yanga, maana sitaki ile jina unaweza ukanigombanisha na watu, kocha ngo wa Yanga, hizo mashine zikija kutua.
Ndio.
Kuna mtu alisema Yanga tunamsajili Girimugisha. Jana ameandika tena Yanga hawezi kuwa na level za kumsajili Girimugisha. Yaani anakupa yeye taarifa, akilala akiamka, akishiba kiporo anakuja anabadilisha, anakuambia Yanga wamekula nyayo, Yanga wameshindwa.
Anabadilisha.
Saa hizi nimeona kuna mtu amekula KO kwa Kaizer Chiefs. Aliripoti taarifa ya kocha mpya wa Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs jana usiku amepost fake news. Si unanielewa? Nikikwambia udalali mpira wa Afrika umeingiliwa na madalali unielewe. Kapita fake news. Kwa hiyo tegemea usajili wa Yanga kupondwa na madalali ambao 20% watazikosa.
Na hali amesema mtakuwa mnashtukiza wakati wa kutambulisha. Hawapo kama msimu uliopita au misimu mingine.
Wala hatuna mbwembwe. Wala hatuna mbwembwe. Usajili wa msimu huu ni wa kwenda mbali kimataifa. Hatutafanya mbwembwe. Mbwembwe wataziona tarehe 12 ongoing. Yaani ongoing baada ya kutoka tarehe 12 kwenda mbele ndio wataona usajili wa Yanga na mabalaha au hauna mabalaha. Kwa sasa hizi tumekataa kutamba. Hata Mediali asema wanashusha mchezaji ambaye anaegewa bahari ya Hindi, sisi tunakubali. Asema wanashusha mchezaji wa kuja kunya Jangwani, sisi tumekubali. Ila sisi wa kwetu wataanza kazi tarehe 12 kwenda mbele.
Wakati tunaendelea tunamaliza maliza, tunajua kwamba msimu uliopita watu waliwasema, lakini mwisho wa siku nyinyi ndio ambao mlichukua ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Unatamani maboresho makubwa yafanyike katika maeneo gani na maeneo gani?
Maboresho kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu unajua Yanga, yani lazima tuwe wa kweli, Yanga ya msimu huu iliyomalizika sio Yanga ya msimu juzi, sio Yanga ya kina Mayele. Kuna replacement unaona zimeshindwa kuendana na kasi ya Yanga. Kuna nyakati unaona anatoka mchezaji uwanjani anayeingia ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo nadhani Yanga waangalie kwenye winga, uki plus na majeruhi aliyokuwa nayo Pacome, Yanga waangalie sasa hizi kwenye winga zote mbili, kushoto na kulia. Katikati mwa kiwanja Duke Abuya na Damaro hawatoshi. Tuna advantage ya Damaro ni Mtanzania. Kwa hiyo nadhani engineer huu ndo wakati wa kwenda kwenye shimo namba 6 pale kumtafuta kiungo mwenye aiba ya Khalid Aucho au zaidi. Yule prime wa Aucho, sio Aucho sasa hizi. Prime wa Aucho. Nadhani kwenye eneo la namba 10, sijui, nasikia Stefana, sijui kama Stefana Aziz Ki atarudi. Nadhani tunakuwa tumetibu tatizo kwa sababu kutakuwa na Allan Okello na Stefana Aziz Ki. Muda huo Pacome atakuwa tayari anamalizia majeruhi anakuja uwanjani. Kule nyuma tunahitaji beki mwingine wa kwenda naye. Mabeki tuliokuwa nao sasa hizi tunaweza tukaanza ligi na bado tukashinda ubingwa. Tunahitaji material za CAF Champions League. Yaani unaenda kucheza na Al Hilal Omdurman huna pressure. Unaenda kucheza na Esperance de Tunis huna pressure. Unacheza na Mamelodi Sundowns huna pressure. Siwataji Al Ahly kwa sababu wako kwenye kombe la waliofeli shirikisho. Kwa hiyo nikiwa nataja majiant Afrika usijiulize kwa nini simtaji Al Ahly. Tumemkwepa. Only option ya kukutana naye ni kwenye friend match na Yanga Day. Mbali na hapo hatukutani naye. Kwa hiyo Naongelea material ya kina Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, Simba.
Simba.
Sasa hao sio material. Sisi Simba sisi tumemfunga na Mauya. Simba sisi tumemfunga na Balama Mapinduzi. Simba tumemfunga na Chizi Morrison. Simba tumemfunga na kina Ajibu wakati yule yuko Yanga. Sisi kwetu Simba ni mwembe wa nyumbani. Muda wote tunatikisa tunakula maembe. Hatuwezi tukakaa hapa serious. Yanga nimeenda naye mechi za kwenye ligi 8. Hajashinda hata moja. Nimecheza naye mashindano yote unayoyajua wewe. Mechi inaenda ikichezwa Ngao ya Jamii sasa hizi ni mechi ya 12. Simba hajanifunga ndani ya dakika 90. Sasa anakuwa vipi mpinzani wangu ambaye nafikiria kwenda kumsajilia mabeki katili? Yanga tulete top top defenders kwa ajili ya kimataifa. Upande wa Yao Kouassi na imani msimu unaokuja yao wataanza, kwa sababu msimu huu hapa ameingia katikati baada ya kupona injury na kusajiliwa kwenye usajili baada ya dirisha dogo, akaja kuongeza moto. Pale katikati tunahitaji material ya CAF Champions League, tena sio tu CAF Champions League group stage, quarter final, semi final, material hayo yani namaanisha. Sikwambii ni nani wala sijui ni nani, ila tunahitaji material ya kwenda kushindana kimataifa. Nadhani kwenye eneo la katikati kidogo hapo kwa Duke Abuya mmoja, kwenye center back pale wawili, winga ya kushoto na ya kulia na mshambuliaji mmoja, kwa sababu ameondoka Prince Dube, ukumbuke. Kwa hiyo tunahitaji tena mshambuliaji mwingine wa kukava gap la Prince. Tunajua Clement anarudi, lakini Clement bado anatupa advantage, ni mchezaji wa Kitanzania. Tutasajili top striker ambaye aje aongeze nguvu, aje kumpa changamoto. Kama Depo atabaki, aje kumpa changamoto Depo. Kama ataondoka, basi waje wawili watafutiane changamoto wao na Clement Mzize.
Tumalize na hili hapa. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Young Africa ambaye sasa hivi pressure ipo kubwa, wanayumbishwa yumbishwa na sajili, tetesi za usajili, ambaye wewe unatambua kabisa kwamba hizi tetesi engineer bwana mwaka huu atafanya ubaya sana kwenye upande wa usajili? Unaweza kuambia nini mashabiki wenzako?
Wametaka tu kujitia pressure. Msemaji wa timu Ally Kamwe, engineer wote walishasema wachezaji wa Yanga wapi watatambulishwa kwenye peji ya Yanga, kwenye Yanga app, kwenye platform zote za Yanga. Sasa wewe unamuona mchezaji unaambia, unajua unaweza kaamka ukaandika Shomari Kapombe yuko njiani kuingia Yanga au hujui?
Naweza.
Hey, sasa wewe unababaika vipi na mtu ambaye sio sehemu ya kikosi cha Yanga, sio sehemu ya management ya Yanga, sio sehemu ya Yanga by enemies, akwambie fulani anaondoka Yanga, fulani anakuja Yanga. Tusubiri klabu ituthibitishie. Tuko katika kipindi nyeti kweli kweli cha timu yetu. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi mkuu ligi itarejea. Kwa hiyo nadhani kama utakuwa mwana Yanga wa kukaa mitandaoni utakuwa una give up. Kwa mfano msimu ulioisha, kama ulikuwa ni mwana Yanga kukaa tu mitandaoni bila kusikiliza viongozi wanasema nini, Yanga wanasema nini kwenye peji zao, ulikuwa ushaamini Simba ameshakuwa bingwa, makombe yote kachukua, ungeshaaminishwa sasa hizi Yanga imeflop. Lakini ukienda kwenye takwimu Yanga ilikuwa bora kwenye maeneo yote kwenye ligi. Kwa hiyo kukaa mtandaoni kwa pressure, mwana Yanga aliyekuwa nyumbani, mwanachama awe shabiki, asijiweke kwenye pressure hiyo. Yanga ipo na inasukwa na injinia yupo anaona kinachoendelea, na usajili injinia ashamaliza muda mrefu. Ni kushusha tu maji. Ukiona tu mtu anakuambia Linga la Fila anagombaniwa na Yanga, uongo. Injinia kwa mdomo wake mimi nimemsikia anasema usajili kuelekea msimu unaokuja Yanga tushamalizana, bado kutambulisha, kusainisha wachezaji wakija Tanzania basi. Kwa hiyo mimi ndio maana mimi nawashangaaga, sijui Yanga wanaelekea kumkosa Yanga, wako kwenye mbio za kushindana na Simba. Mimi najua injinia ashaniambia amemaliza usajili mapema. Sasa hizi injinia anawaza sera zake kwenye uchaguzi, ana jukumu zito la kutujengea uwanja, ana jukumu zito la kugombania makombe ambayo tumeyashinda na tumeyakosa msimu huu. Kwa hiyo sitaki wana Yanga wakae kwa pressure, wakae mkao wa kula, as long as engineer yupo, mambo yote yatakaa fresh.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.